Angalia juu, niambie nini unachokiona juu.
Pale juu naona yani ni kitu kinakaa kama buluu. Alafu pande hii naona kama ni yellow yellow. Na hapa yako hivi kama ni yellow hivi, kama kitambaa kimewekwa kama yellow nani.
Hebu angalia pembeni mwako, nani yuko pembeni mwako kushoto?
Kushoto,
Njoo kulia, kulia kuko.
kulia si ni huku.
Njoo huku chini. Njoo upande wa chini kushoto.
Pande
Angalia upande wa kushoto, nani amekaa pembeni mwako? Kushoto, kushoto, kushoto.
oh, kushoto. Kushoto naona kuna mtu amekaa hapo hivi.
Hebu muangalie vizuri utambue ni mtu wa aina gani. Muangalie vizuri.
Namwangalia naona ni amevaa nguo nyekundu ndio hii, alafu na kichwa chake ndio hiki nakiona.
Unamuona vizuri.
Naona kichwa yake, naona na ile nguo amevaa, naiona ndio hii.
Unaweza ukatambua hiyo rangi ama hiyo rangi uweze ukatambua?
Hiyo rangi nitaitambua kwamba iko imekaa kama ya nini ya, unaona ni yellow, ni lakini sio yellow sana.
Aya, na rangi ya suruali amevaa rangi gani?
Kwa rangi ya suruali naona imekaa kama nyeusi. Kama nyeusi. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anayozungumza ipo kwa huyo mtoto ama ipo? Unajua umri alionayo hawezi akatambua hiyo pinki.
Mimi.
Maana hiyo rangi ni pinki. Aya, niangalie hapa sasa. Niangalie huku mbele.
Ehe. Na kuangalia.
Unaniona?
Na kuona ndio huyo.
Unaniona kabisa?
Na kuona ni kimvuli, lakini ile nguo sasa sijaiona vizuri.
Aya, niangalie vizuri taratibu tu vizuri. Acha kuangalia juu, sipo juu. Unaniona?
Na kuona nguo inakuja nyeupe.
Inakuja nyeupe.
Hapa hivi inakuja nyeupe.
Nimeshikilia nini?
Kenye umeshikilia sasa ndio sijakipata vizuri.
Naomba uweka mawazo yako uniangalie.
Naona sijakimaki vizuri.
Tuko wangapi hapa mbele?
Mko wawili.
Tuko wawili.
Yeah.
Nini kipo katikati?
Katikati. Katikati naona kama hapo hivi. Hapo katikati naona ni kama kuna kama nguo hivi imeweka kama pasia.
Kama pazia.
Yeah.
Aliyoko kushoto ni jinsia gani?
Aliyo kushoto sasa ndio naona hapa hivi peupe.
Aliyokulia.
Aliyo kulia tena naona ni nani, nguo nyeupe peke yake. Ya chini siioni vizuri. Ya chini naona inakuja kama ya kijani.
Acha kuangalia juu, angalia chini. Ukiwa unaangalia juu, mwanga wa juu ina kureflect.
Sasa hapa chini ndio pananitatanisha kidogo tu.
Yaani angalia katikati.
Haya, katikati hapo hivi, hapa katikati ya kichwa cha kifua hapa hivi naona kama nyeusi kidogo.
Ndio.
Hapa katikati hivi ndio nakuja mpaka huku. Na kichwa nakiona kwa mbali yake.
Na huyu
Huyo anaokuja. Huyo amesimama. Huyo amesimama tena namuonaga ndio huyo hapo hivi.
amesimama.
Amesimama ya
Unaona alichokishikilia?
Kenya ameshikilia ndio sijakimaki.
Ayamaki sasa.
Uro kushoto hapo sijamaki.
Naomba umaki.
Naomba Mungu anionyeshe. Mungu wangu sisi nione. Taniona tu, sitaona Mungu. Taona.
Ninapata changamoto
Moja.
ni kwamba usipoamini uwezo ukapokea ninachozungumza. Na utanichukua muda mwingi pasipokuwa na maana.
Amen.
Lakini ukiamini, ninaposema mama babu, ninawaambiwa hakuna kuchechamaa kwako.
Amen. Amen.
Wewe bado unaniletea kuchechamaa.
Amen.
Unafanya Mungu wangu
Amen.
ni muongo.
Amen.
Hakuna kilichozuia hapa, kiko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Asante Baba. Mungu ana shida na hata mtu mmoja, sio watu wengi. Yule aliyoko tayari ndiye anakutana naye. Mama Dominic, unajisikiaje? Hata sisikia hata unachosema, natamani nisikie sauti. Sawa, narudi kwa mara nyingine, nisalimie, nisalimie.
Nimekuona uko hapa, nimekuona.
Umeniona vizuri sasa?
Nimekuona sasa hata kichwa kidogo. Naona shingo yako ndio hii.
Mungu akubariki baba. Umeniona. Haya, hebu tembea wewe mwenyewe ukienda. Tembea tu wewe mwenyewe. Mtu yeyote asimuongoze. Wewe tembea tu kwa ujasiri. Angalia chini, unajua ulishazoea unaangalia juu. Haya, rudi tu.
Amen.
Rudi tu wewe mwenyewe.
Rudi mahali ulikotoka.
Aya, kaa kwenye kiti chako. Hii maji hii unataka nikuombee uitumie namna gani?
Hii macho niwe naenda kanisani jamani. Mimi ni mshabiki wa kanisani. Kwa Mungu. Ni macho Mungu wane. Haya macho nilikuwa nataka niwe na nayo uso.
Sawa. Mtakatifu wa amani. Bwana Yesu, ninabadilisha haya maji, hayatakuwa maji tena, bali ni damu yako mfalme wa amani iliyotiririka msalabani. Jehova, ninaweka uponyaji ndani ya hii maji. Baba, yule ambaye asikii atasikia, yule ambaye haoni ataona, yule aliye na magonjwa za tumbo, Baba Yesu, yatakwisha. Jehova, damu yako ingie mahali hapa Baba, ibadilishe kila sehemu katika jina lako Bwana Yesu. Mungu mwenye uweza, umetenda sasa na mapenzi yako katika jina lako Yesu naomba na kuamini, amina. Hebu inawie uso kidogo tu, shika nawa uso kidogo. Nawa tu uso, usijali. Wote ambao nimewachelewesha kwenye ibada, ninaomba msamaha, munisamehe. Kwa wale ambao wanahitaji kupokea mafundisho yangu, enda kwenye mtandao, enda kwenye YouTube, andika Sound Amos. Ukishaandika Sound Amos, utakuta hii sura nyeusi ikiwa imekaa pale. Nimevaa shati nyeusi. Gonga hapo, hautaniumiza ukigonga hapo, bali ukinigonga hapo nitafunguka ili uone mafundisho yangu. Ndiyo utachagua utakaye taka kuona. Na hata haya yote ambayo umeona yamefanyika hapa utayakuta mtandao. Nahitaji sapota kutoka kwako. Ukiangalia, fanya kitu kitwacho subscribe, weka hiyo mikono iliyokaa hivi, weka comment.
Umeshamaliza? Nani huyo yuko nyuma yako? Nani huyo yuko nyuma yako?
Huyo.
Ni nani huyo?
Neema.
Aya. Mfuko wako hapo. Ukienda kwenye Facebook jina ni moja, Sound nani? Amos. Haya mafundisho haya utayakuta pale. Siku ya Ijumaa nitakuwa live kwenye mtandao wa Facebook, YouTube na TikTok. Nitazungumza na wanandoa kuanzia saa 3 usiku. Nitafanya nini? Nitazungumza na wanandoa. Ukiwa na simu kubwa ama ukiwa na TV iitwayo smart, andika Sound Amos, utanikuta nikiwa pale live nikiwa nazungumza na watu. Sound Amos Facebook, TikTok na YouTube. Nitazungumza na wanandoa. Siku ya Jumapili wiki inayoanza saa 2 kamili utakutana nami nikiwa ninafundisha wokovu ni nini. Nitakuwepo live.
Amen.
Maana tunajua kuokoka na tujue wokovu ni nini. Na Mungu awabariki. Tusalimiane tunapoondoka, tujuliane hali, tujue hata tunako.
Hata nijui jina wala uniulize jina. Umeniombea bila kuniuliza jina.